Shaba, Kibabage Day imelipa leo.
Naambia baba, Kibabage sio leo tu, Kibabage mchezaji mzuri sana. Na tuliwaambia Kibabage kuna kitu amekuja kujionyesha. Kwa hiyo anacheza kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Tumepata pointi 3, goli 3 baada ya vipolo viwili leo. Nadhani tumecheza mechi dhidi ya TRA. Wana Simba wamefurahi. Sikukuu ya Idi imekuja vizuri. Lakini TRA toka mbadilishwa jina wanakuwa mechi zao zinaahirishwa sana na sisi. Na mengi walisema, ila cha kushukuru leo tumepata pointi 3. Sasa hivi tunajipanga kwa mechi zinazofuata.
Leo mtoto kaupata alikuwa anautaka.
Christina Mwagala. Tunamwambia Christina Mwagala ndugu yetu. Na ndio maana hata goli tulizofunga tumemfunga magoli yale ya kistaarabu. Tulikuwa tunaweza kufunga magoli mengi. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Then kilichobaki kujipanga kwenye mechi zinazofuata.
Na Shabani ilikuwa inasemekana kwa Kibabage ajui hata kupiga cross.
Kibabage anacheza timu ya mama yake mzazi ambaye anaipenda. Kwa hiyo hamna mtu asompenda mzazi wake. Anamtimizia mama yake kila anachokihitaji. Kwa hiyo kwenye timu zingine kulikuwa kuna watu wa ovyo. Lakini timu ile Kibabage kila mpira anaigusa, mama yake anakumbuka tone lake la maziwa ambalo alionyonya. Ndio maana namuona Kibabage anafanya kazi iliyotukuka. Na tumwambie Niki Kibabage, tutasapoti sana kazi yake.
Mtasapoti
Sana kazi yake kwa sababu anafanya kazi mzuri.
goalkeeper wa kimataifa jana umeona alichokifanya? Kipa wetu bora yule.
Golikipa muhuni.
Sio bora.
Hatutumii wa golikipa wahuni kwenye ligi hii. Golikipa anaenda kumwataki mwamuzi kwa kila mechi. Kwanza bodi ya ligi pamoja na kamati ya marefali wachukue hatua. Diarra anadharau sana ligi yetu. Wamchukulie hatua, waweze kumchukulia hatua. Asizi haki marefali wetu. Anawakosea sana marefali wetu kwa sababu anawadharau sana kila siku. Kwa hiyo mimi nasema nadhani wenyewe wanajua, wameona alichokifanya Diarra, kitu cha ovyo sana. Naona vijana wanafurahi.
Wana fly vijana.
Vijana wangu wanafurahi, hawana wasiwasi. Lazima wafurahi bwana.
Lazima ubingwa safari hii kama unawataka Shabani.
Lazima wafurahi kwa hatuzungumze ubingwa leo kwa sababu ligi bado. Si sio shamba.
Ila si alama moja inabakia.
Tunacheza mpira, tuangalie ubingwa sasa hivi. Huwezi kuangalia ubingwa kabla raundi ya pili hujaanza, huo ni ushamba. Sisi tunaangalia football. Nadhani leo Tanzania wote wameridhika mpira uliochezwa. Hamna mpira mipango, hamna sijui golikipa mara kati ya tobo. Tumecheza mpira mzuri. Leo kila Mtanzania akafurahi, asiyefurahi mnafiki.
Asiyefly?
Mnafiki kabisa.
Shabani. Upande wa pili hawezi wakafly.
Hiyo Dickson Kibabage baba, kila akipiga pasi ziwa la mama linatoka.